Akili ya ziada, mwepesi wa kuelewa. Si upambane. Tumia akili ya kuzaliwa. Tumia mafundisho. Nimeeleza vitu vingi kwenye kitabu cha ndoa na nani vitabu vya ndoa na vyenyewe naviona mimi ni vichache sana, eh? Nimeviacha kule. Kaviacha mama, vipo vichache. Nimeeleza vitu vingi sana mle ndani, mpaka chumbani nimeingia. Mtu anaambiwa nunua kitabu, Vikiisha ndio uanze simu, nitumie kitabu mama. Na nikutumie kwa usafiri gani? Umuhimu wa mwanamke. Ndio maana hata katika familia mwanamke ni wa muhimu. Unanielewa? Siku moja tulikuwa kwenye mkutano wa wachungaji mahala fulani. Sasa wababa wamekaa tu timu wanaongea. Mimi nilikuwa tumesimama tu pembeni na sisi tukaona kina mama wengine tumesimama huko. Wakaanza ajenda. Wanaume hao, wachungaji hao, wakaanza ajenda, wanaulizana, wakasema hivi, ikitokea umeulizwa swali kwamba nani afe kwenye familia kati ya baba au mama? Sisi tumesimama pembeni, wao na wenyewe walikuwa karibu, wamesimama na wenyewe pembeni kundi lao. Ilikuwa ni semina wachungaji. Sasa tumetoka ile break. So unakuta watu makundi makundi mnakaa mnaongea, na sisi tunaongea na wamama pale na wao, lakini masikio siwezi kuyazuia kusikiliza. Wakaanzisha hivi, wewe ukiulizwa nani afe kati ya baba au mama, wanaongea wenyewe. Mmoja akasema, heri afe mama. Ha! Walimwakia kama nyuki. Wakasema haiwezekani, heri afe baba. Wao wenyewe tena ni wanaume wanaongea, heri afe mwanaume kuliko mama. Kwa sababu wakaanza kutoa na sababu, mwanaume hatavumilia, siku chache ataoa, akija yule atakayemuoa akili yake itatekwa, hatajali watoto. Yawezekana watoto wakanyanyasika. Ndio maana nakwambia mwanamke, hata kama uliolewa ukakuta mwenzako aliitwa na Bwana, acha kupeleka ukewenza kwa watoto. Acha kupeleka ukewenza, acha kuwachukia wale watoto. Wale hawakuomba mama yao aondoke, hawakuomba afe. Acheni wanawake vituko. Unafika pale unaanza kuwatesa wale watoto, unaanza kuwanyanyasa, unawanyima vyakula, unawapa michuzi, unawanyima nyama. Wewe wakasema watoto wale wataanza kunyanyaswa. Afadhali mama abaki, kwa sababu mama atavumilia. Mama huwezi kumtenga na watoto, mama atawalea. Kumbe kwenye hilo kundi akajitokeza mmoja ambaye alikuwa sijui alifiwa na baba yake. Akasema lakini yule mama akaanza kueleza sifa, amehangaika, watoto wanakula, wamekuwa kwa shida, wamefanya nini. Akasema angekuwa ni mwanaume hata kusoma wasingesoma. Kwa we mwanamke, jamani, imefika hatua mwanamke jitambue, wewe ni wa muhimu. Simama katika eneo lako sawa sawa. Amka ufanye wajibu wako sawa sawa. Amka utimize majukumu yako sawa sawa. Majukumu ya kiroho, majukumu ya kimwili, yote yanamkabili mwanamke, na tunaweza. Unajua mwanamke anatakiwa aishi kwa mzani hivi, unaona? Yaani mzani ulingane, mzani uende, ubalance mzani ya kiroho na ya kimwili. Unanielewa mpendwa? Kwa sababu ya kimwili kuna majukumu ambayo lazima wewe uyatimize, sio ya mfanyakazi, sio ya nani ya nani, ya kwako wewe uyatimize. Yaliyo mema timiza sawa sawa, timiza wajibu wako, lakini ya kiroho nayo yatimize. Usielemee upande mmoja, utakwama. Ukaelemea labda kwenye upande wa kimwili, we kiroho kikashuka, utakwama. Unanielewa mwanamke? Lazima uweke mambo yako balance. Tabia ya kulala mpaka saa 5 hii ilishapitwa na wakati.
Mimba. Yaani kabeba kamimba tayari analala mpaka saa 4, yupo tu anajinyoosha mpaka saa 3, mpaka saa 2 amelala. Mimba ndio inakwambia ulale. Wakati Biblia anasema huamka. Nimeeleza kwenye kisomo kwenye kitabu cha ndoa, mke mwema, nini sifa zinazomfanya aonekane mke mwema? Moja ya sifa, huamka kabla usiku haujaisha. Wewe mpaka saa 3 ndio unatoka unajivuta kama mlenda wa Wasukuma ule wenye bamia nyingi ule. Si hata huku mnakula mlenda? Wahaya hamli mlenda. Wangapi wanaujua mlenda? Labda makabila. Kuna watu wa huku ninajua, nilikutana na mtu fulani hivi. Akasema mama, mimi hii mboga hamna. Mimi hii mboga hamna. Wewe mboga hiyo hamna. Sawa, hamna shida. Mazingira mtu aliyokulia huwezi kumhukumu, huwezi kumlaumu. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na Msukuma juzi hili nakuja nikajifunza somo na siku hii ninakuja. Nikaona dereva anapiga simu mbali. Sikujua anapiga simu. Baadaye akawa anawauliza wenzake, mtakula nini? Hami nakula ugali samaki, hami nakula wali hiki na hiki. Wakawa wanaongea, mimi sikuelewa somo. Nikasema hawa nao. Nikafikiri labda watakula, maana wao hawana cha kwamba wanasimama popote. Ukianza safari ya kutoka Mwanza kufika huko hakuna cha kusimama eti hoteli hapa simameni mwende mkale. Usiponunua ndizi na vya kutafuta tafuta wenzako hawana habari, ni safari mbele kwa mbele. Hata hivyo ni mbali, siwezi kuwalaumu. Sasa nikaona tukafika mahala fulani wamefungashwa mahotpot kwenye mfuko, wakabeba wakachukua. Baadaye nikasikia wanaongea wanaambizana, wanasema huku chakula cha huku watu wa huku wanakulaga ndizi tu. Mandizi ndizi haya sisi hatuwezi. Sasa Msukuma na ndizi wapi na wapi? Msukuma ni ugali, Msukuma ni wali, ndio maisha yake. Unaona? Unaona? Kwa hiyo huwezi kumhukumu, nazungumza huwezi kumhukumu mtu na desturi zake ambazo sio dhambi. Balansia mwanamke, mzani wako uende. Unajua kwamba hii tabia wapendwa ya kukaa unajidharau dharau. Nimesema mwanamke, Biblia inatuambia kama usivyoijua mifupa inavyokuwa kwenye tumbo la mjamzito, Mungu yuko karibu sana kutusaidia wanawake. Mungu yuko karibu sana, mbingu ziko karibu na mwanamke. Kama Mungu anaweza kuangalia, Mungu anayekuza mimea, roho ya uhai inayokuza mimea, unapanda karanga inachipuka, unapanda mhindi unaota, unaanza kukua. Nani anayekuza? Ni Mungu ndiye anayekuza, na ni Mungu ndiye anayekuza watoto hao kwenye tumbo. Ndio maana hupaswi kujidekeza. Hebu nizungumze hili nikiwa namaliza, maana nafikiri nimesimama, nimetumia muda mrefu sana. Sikiliza. Leo unakuta wanawake wanaanza kumkaribisha shetani, wanakaribisha roho za majoka mapema. Akishashika kamimba tu anaanza kula maudongo, anaanza kula udongo, anaanza kula pemba. Nakwambia hivi, unapokula yale maudongo unakaribisha roho za majoka kwako na kwa mtoto. Nimeeleza kwenye kitabu cha malezi ya watoto, nimezungumza vitu vingi. Unakaribisha roho za majoka kwa sababu aliyeambiwa kula mavumbi ni shetani, sio wewe. Yaani Mungu ameumba vyakula vingi. Kuna njugu, kuna viazi Ulaya, kuna mihogo, viazi vitamu, sijui mahindi, mchele, nini. Yaani vyakula ni vingi mno vya mwanadamu. Vyote havikutoshi mpaka unakula na chakula cha nyoka. Yaani vyote havikutoshi mpaka unakula maudongo. Kuna vitabia ambavyo mtu anapopata ujauzito vinaingia, anaanza kusumbua badala ya kwamba awe baraka. Na Biblia inasema baraka za Bwana hazina majuto. Lakini unashangaa mwanamke eti kwa sababu ameshika mimba ndio tabia zinabadilika. Niliwaambia mahala fulani hata mimba za leo zina macho. Zinachagua nyama ya kuchoma, zinachagua chipsi, zinachagua mayai, hazichagui matembele, hazichagui chakula kibaya kibaya, hazichagui hivyo, zinachagua vile vitamu vitamu vile ndio zinachagua hizo mimba za kisasa.
Sio za kizamani. Zinataka tu vitu vizuri vizuri hivyo. Hebu zile tabia za kusumbua, tafuta kujenga, tafuta mema, tafuta, soma Biblia, ingia kwenye chama, shikamana na watu waliofanikiwa, shikamana na watu walio na msimamo mzuri kiroho. Usishikamane na wambea, usishikamane na waongo, usishikamane na wasengenyaji, usishikamane na wabaya, watakuharibu. Tafuta walio sawa kiroho, shikamana nao, huyo ndiye awe rafiki yako. Shikamana na anayejua kupika, shikamana naye anayejua kuomba, shikamana na mtu anayempenda Mungu. Ukishikamana na machawi tu makanisani yatakuroga bure, machawi ya maneno yatakuharibu tabia bure. Maana Biblia inasema hivi katika Amosi, watu wawili hawawezi kwenda njia moja wakatembea njia moja wasipopatana. Utaambukizwa maroho mengine bure. Tupo katika nyakati za mwisho, tupo katika nyakati za hatari. Hizi nyakati inatupaswa tuwe makini. Ujue wewe ni wa muhimu sana. Mwanamke ukimpeleka kwenye umuhimu wa mwanamke uko katika utendaji. Kwa sababu ukimpeleka mwanamke katika eneo lolote la utendaji anafaa. Mpeleke kwenye maombi anafaa. Mpeleke kwenye kulea watoto anafaa. Mpeleke kwenye kuhudumia wageni anafaa. Mpeleke kwenye kupika anafaa. Yaani mpeleke kwenye maombi anafaa. Mpeleke kwenye kuongoza sifa, tulipewa sauti. Yaani mwanamke kwenye utendaji wa mambo mema, mwanamke anakava, anafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni wa muhimu. Wewe ni wa muhimu. Wewe ni wa muhimu. Mwanamke ni wa muhimu. Tubadilike. Usisubiri kusaidiwa. Wewe ndio unatakiwa usimame kwenye nafasi yako mwenyewe. Wanawake tunaowasoma kwenye Biblia walisimama. Esther hakungoja watakuja wasimame watu badala yangu. Aliamka mwenyewe na Mungu akaonekana. Abigaili aliamka mwenyewe. Jamii inavyomtazama mwanamke. Usiangalie na haya yanayokukatisha tamaa. Usiangalie mambo yanayokuvunja moyo, yapuuze. Songa mbele, tafuta kujenga, tafuta kutengeneza, tafuta kutenda mema, acha kujirudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoijua kazi ya Mungu, mifupa inavyokuwa, unasikia tu mtoto amekuwa amefika kuzaliwa, na mwanamke atapambana mpaka mtoto atazaliwa. Hawezi kufanya mchezo wala hakuna anayekusaidia. Sasa kama unaweza ukapambana mpaka ukazaa, Kwa nini usipambane mpaka kwenye mambo mengine mpaka mambo yakawa mazuri, mpaka ukombozi ukapatikana? Kwa nini usipambane? Wanawake acheni tena, acheni vita ya kupigana nyie kwa nyie. Leo unakuta makanisani kuna kitu kingine, shetani anaibua wanawake wana